So nilikutandikaga dum choma kuzi story nimeisikia mpaka nashindwa.
Unajua watu hii Kenya, mbogi ndio inajuanga mtu kuliko mtu venye anajijua.
Yeah.
Unajua mafansi wako wanakujua kuliko venye wewe unajijua.
Yeah.
Wananijua kuliko venye najijua.
Mm. Mm.
So watu wengi sana hukuwa wakisema, oh, Mwaf na Mbusi wako na beef.
Mm. Mm.
Beef gani?
Yeah.
Ndio sisi hawa hapa tumekaa.
Yeah.
Hakuna mahali ati Mwaf alinipiga na doom mimi.
Mm.
But kuna ile mbogi tulikuwa tunafanya nayo mapresenter.
Yeah. Mm.
Yeah.
Awalade, eh? We ni bro, so unajua tu.
Yeah.
Mm.
We usigue huyu jamaa juu umekaa kando yake. Mi niko hapa.
Siwezi goa Mwaf.
Sikia brother, eh?
Kani nilikutandika.
Mwaf siwezi mgoa.
Awalade, eh? Awalade.
Martin.
Ona, 'cause hizo story mi nishazisikia sana. Nazo ni jamisha.
Yeah.
Nikijua maboi wangu kwani sele nikiangalia hivi kwani maboi wangu walikuwa wanafanywaje. Kama jamaa alipiga gata order from
Mm.
Unajua
above ipigwe, lazima mulika ndo
Mm.
hata
tu.
Mulika mwizi.
ukisikiza venye mimi husema, si ati nilipigwa doom.
Mm. Mm.
Kulikuwa kunapigwa doom kwa studio
Mm.
nikitoka.
Mm.
Una get?
Okay. Na hiyo unajua sasa kupigwa
Yeah. We huyu alikuwa dosi.
na assume kulikuwa na mosquito.
Vitu zingine madosi
No, but Awalade, unajua lazima tuseme ukweli, GR, eh?
yeah.
'Cause most of the time, wall kunatoka, wall kunamaliza show 7 alafu mimi naingia.
Yeah.
Mm.
Unaona? Na pia studio zote, hii ile studio tulikuwa ya kwanza, ni ile studio tulienda ya pili, zote zilikuwa na shida moja kubwa, mbu, unakumbuka?
Mm.
But pia ile studio tulikuwa ya kwanza, ilikuwa unakumbuka ilikuwa inabidi mlango AC mare na leta shida nini.
Yeah.
Mbogi afika mtaani.
Yeah.
Mbogi afika mtaani, hii anaweza ni correct kama uko. Mbogi afika mtaani, walikuwa na noma fulani ya studio, si ndio?
Yeah.
Na ikabidi kunukisha mtaani, which was okay
Wakunukisha mtaani.
Yeah.
cause hata mimi unajua kitu watu usahau, watu hufikiria mwafu. Mimi mwenyewe nilikuwa na whip watu, hata Ian tukidrive na yeye tukienda home, yeye niambia vile nilikuwa na whip watu. Rule yangu namba nilikuwa gani Ian kwa job?
You don't eat until the work is done.
Hakuna kula mpaka nilikuwa
Alikuwa anatupatia stress kwa street kids.
Mm. Mm.
napatia hata watu kuvaa nini.
Mm.
Na hiyo ni hata nikaenda nikasonga nao jamaa jo, kuna image tunapatiwa huko ya ghetto, so lazima watu wanyooke.
Mm. Mm.
Lazima tuendeni watu wamevaa poa, nguo.